Sheikh Jumanne kutoka Tabora, Mheshimiwa Katibu wa Wilaya ya Nyamagana, baba yetu na mzee wetu Sheikh Mambo Sasa, mjumbe wa Baraza la Masheikh BAKWATA Mkoa Sheikh Musa bin Hassan, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa JUKUSUTA, pamoja naye wajumbe wote wa halmashauri wa kamati ya halmashauri BAKWATA Mkoa wa Mwanza, akiwemo yeye Ustadh Taha Bakari, Sheikh Nuruddin Anas Mbaji, Mheshimiwa Afisa Elimu Madrasa, Mheshimiwa msomaji wetu kutoka Shiwamat Sheikh Abbas Hamdani, wajumbe wa Baraza la Masheikh BAKWATA wilaya ya Nyamagana na Ilemela mlioko hapa, Mheshimiwa Sheikh wetu wa kata na masheikh wetu wa kata mlioko hapa, viongozi wote mlioko hapa, Mheshimiwa diwani wetu wa kata ya Butimba kama sikukosea, Bwana John, ambaye kusema kweli nilikuwa juzi kufungua kuweka jiwe la msingi pale kwa Sheikh Kibonga, akanifurahisha akasema katika mashehe katika mkoa wa Mwanza amepata kuwasikia, mmoja aliyemsikia ni Sheikh Hamisi Juma Sungusungu, na akasema aliposikia mawaidha yako Sheikh alitamani kuwa Muislamu. Kwa hiyo inaonyesha mvuto yale mawaidha mkali sana. Kwa hiyo diwani wetu ni kipenzi chetu, ni kijana mdogo, lakini tumekuwa tukishirikiana naye katika shughuli nyingi za hapa kwetu. Waheshimiwa viongozi wa vyama mlioko hapa, tumeona baadhi ya viongozi wa chama tawala na wengine mko hapa, na Waislamu wote mliohudhuria, wake kwa waume, viongozi wa makhalifa mko hapa, Khalifa Rama, UWAMA, umoja wa walimu wa madrasa, kina mama walimu wa madrasa na wanafunzi wetu watukufu, naomba niseme sasa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Ndugu zangu, mengi yamesemwa na mimi nafurahika kwamba yale tunayoyasema yanatekelezwa sasa. Tulisema kwamba maulidi zetu sasa ziishiishie saa 6 ili hatimaye tuweze kuwa tunaidiriki na swala ya alfajiri. Ni hatari sana tukasoma maulidi afu tukawa hatuswali. Narudia tena, ni hatari sana kuwa wapenzi wa Mtume mpaka tunaruka juu. Kuna mtu akisoma kwetu kule, ile mzee wa Kasulu yuko ndani, alikuwa akisoma mlango wa pili, kama mko juu ya kinara mtaanguka. Akishafariki Mungu amrahamu. Yuko alikuwa shekhe wa wilaya, amefariki, anaruka juu. Lakini sasa hata umpende Mtume kwa kiwango kile, hata shekhe amesema mutaliam nini, lakini kama ukiwa hauswali ni bure. Yule bwana tunayemkusanyikia kumsifu hapa anataka watu waswali. Na narudia tena, mashekhe wanajua wako hapa, katika swala ngumu ambazo zimesisitizwa na kuelekezwa ni swala ya alfajiri. Hata Bwana Mtume yako baadhi ya maneno yakasema, swala ngumu kwa munafiki ni swala mbili, swala ya Isha na swala ya alfajiri. Sasa ikiwa wasoma maulidi tunampenda Mtume, tunamsifu Mtume, tunamtukuza Mtume, tunamuishi Mtume, alafu ikawa tunakusanyika tunamswalia mpaka saa 9 mpaka saa 10, alafu tunaondoka zetu tunakwenda kulala, tutaamka saa 4. Kama yule aliyefunga Ramadhani kaingia ndani ya mwezi wa Ramadhani akasema, nilimsikia shekhe anasema suna kubwa za saumu ni mbili. Suna ya kwanza ni kuharakisha kufuturu, lakini suna ya pili ni kuchelewesha kula daku. Kwa hiyo yuko tayari acheleweshe kula daku mpaka saa 10 halali, anacheza karata, anasema anasubiri apate suna ya kula daku, alafu akishakula hiyo daku analala, alafu anaamka saa 5 saa Ramadhani bana, tuchelewe kuamka, aswali. Maana yake huyo amepoteza muda wake Bure. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kusisitiza tena, maulidi zetu tujitahidi zimalizike saa 6. Na leo nimpongeze sana Sheikh Uthmani Ramadhani Ndaki. Sheikh, hongera sana. Tena yeye ameniandaa mapema akasema, Sheikh, leo ukija saa 5 hapa kama una mgeni, na kweli nilikuwa na mgeni, katibu mkuu wa BAKWATA. Nimetoka kwenye maulidi, mimi sijalala. Leo nilikuwa na mahfali kule Mwanza Islamic. Nimemaliza na kupokea mgeni na kumshindikiza. Ndio nimekuja hapa. Ananiambia ukichelewa utakuta maulidi yamekwisha. Lakini naona kwa uzuri wa maulidi, na niwapongeze wasimamizi waliosimamia, Sheikh Musa, Sheikh Muhammad Musa, Sheikh Msaba Harun, wamesimamia vizuri sana maulidi, na tumeona maulidi imekuwa ya faida. Tumepata milango iliyosomwa vizuri, tumepata kasida ndani yake, tumepata mawaidha yaliyotolewa na mashehe zetu. Na niseme tu ni kweli Sheikh Hamisi amekuwa mara nyingi anahangaika, anafanya juhudi. Unaweza ukashangaa kwa nini huyu anahangaika na haya, anakosoa wenye kusema, anakosoa, anarekebisha, anaelekeza kwa lugha yote utakayotaka wewe, lakini naamini lengo lake ni kwamba tufike mahala tupatie. Kama ni kweli tunampenda Mtume, basi naomba kusisitiza tena yale maelekezo anayoyatoa tuyashike. Mathalan, kama sikukosea, nakumbuka ni maulidi moja katika maulidi tulizokuwa, alielekeza juu ya kinara, akasema kinara kisiwe kinakaa mbali, kikae karibu. Na mimi nakumbuka hata wakati wa wazee wetu tukienda sisi, kinara kinakuwa hapa hapa, shaka akisimama anasimama kinarani pale. Kwa hiyo wasoma maulidi tuko wote hapa. Ninaomba haya maelekezo tuanze kuyazingatia. Maana yake tuna bahati kubwa ya kuwa na viongozi ambao wanaona na wanaona watuelekeze. Mimi sikupenda kusema leo, sikupenda kusema, lakini naomba tu niwapongeze wilaya ya Nyamagana. Nawapongeza wilaya ya Nyamagana. Kwanza ni wilaya ya Nyamagana ndio mpaka sasa inaongoza kufanya maulidi.
Takbir.
Sina maana ile mela hawafanyi, kuimba hawafanyi, wote wanafanya, lakini ile Nyamagana inaongoza. Kuna kata za Nyamagana zimesoma maulidi 3 mpaka 4, mfano Igogo. Sasa hii inaonyesha kuna uhai wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nawapongeza sana. Lakini nawapongeza leo nimedhihirikiwa na ile Nyamagana.